Huyo ameniuliza swali, asema dokta, kwa nini wanawake wengi, wanawake huwa wananyenyua mguu wakati wa tendo la ndoa? Kwa nini wanawake wengi wananyanyua mguu wakati wa tendo la ndoa? Na mimi nataka nikuulize wewe mwanafunzi wangu ambaye unayenifuatilia hapa, kwa elimu ya tendo la ndoa ambayo huwa naitoa, hebu unaweza ukaniambia unahisi ni kwa nini? Sasa wakati wewe ukijiandaa na sababu zako, nitataka nikupe tips mbili ama tatu. Siku zote ili ujikune ni lazima uweze kuwashwa. Yaani ukiona mtu ana kiupele hapa, ili ukiona paka mtu anaanza kujikuna katika ile eneo, maana yake amewashwa. The same iliyopo katika tendo la ndoa ni hivyo hivyo. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akanyanyua mguu juu. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akatoa milio. Na hii milio nimeshawafundisha wanaume hichi kitu. Yaani hakunaga mwanamke leo ambaye huwa anapanga kwamba leo nitaenda kulia hivi. Hii ni milio ambayo huwa haitabiriki, usije ukatapeliwa kabisa. Na wengi wamekuwa wanatapeliwa na wanawake ambao wanatazama picha za ngono. Hii ni milio ambayo haitabiriki. Unaweza ukapanga utalia hivi, lakini ukakutana raha ya kiwango cha juu, ukaanza ukalia na kutoa machozi, ama ukabaki unacheka, au ukabaki unatetemeka mwili mzima, au ukapoteza fahamu. Nimeshakutana na kesi hizo za wanawake ambao wanafika mshindo mpaka kiwango cha kupoteza fahamu. Yaani anapoteza fahamu kabisa. Hizi shuhuda zipo na zinapatikana, japokuwa inatokea kwa nadra sana na sio kwa wote. Na hii huwa inatokea kwa wale wanawake ambao unakuta wana hisia za hali ya juu sana, lakini pia inatokea kwa wale wanawake ambao bado hawajaharibu ubongo wao, aidha sio kabisa mfano wa picha za ngono, hajawahi kujichezea mwenyewe, kujichua mwenyewe. Ukimpata mwanamke wa hivi, wengi wanakuwa na hisia zile za hali ya juu sana. Mwanamke ambaye hajawahi kabisa kutamani hata kuangalia picha zile chafu chafu, kwa sababu asilimia kubwa ya wanawake wengi wanaoshindwa kufurahia tendo leo ni wale wanawake ambao tayari ubongo wao ulishaharibiwa na picha za ngono, wale wanawake ambao wamejichua wenyewe kwa muda mrefu, hawezi akapata hisia za kiwango cha juu kama ambavyo muuliza swali huyu ameleta hapa. Hebu naomba maoni yako hapo chini kwenye comments, au na wewe niandikie kama ni hapa WhatsApp. Wewe pia unahisi ni kwa nini wanawake huwa wanainua miguu wakati wa tendo?